Hii ni Bugoma TV. Habari. Habari.
Kuna haja ya kuendeleza zoezi la kuzitambua mali zote za jumuiya na kuweza kuzitumia kama rasilimali muhimu zinazomilikiwa na Umoja wa Wazazi na kutumika kuwa mtaji katika kuwekeza na kuongeza mapato yenu. Na kupongezeni kwa kuanza kufikiria kuingia ubia na baadhi ya wawekezaji, jambo ambalo linahitaji uangalifu, uaminifu na uadilifu ili mapato yatakayopatikana yaweze kusaidia umoja wa wazazi na sio watu wachache kwa manufaa yao binafsi. Sio vibaya kujifunza kwa wengine, kuona namna bora ya kuziwezesha jumuiya zetu za CCM kuweza kufaidika kutokana na rasilimali walizonazo. Huo ndio mwelekeo wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu viongozi, wanajumuiya na ndugu wananchi, napenda kukuhimizeni umuhimu wa kuendeleza umoja na ushirikiano katika chama chetu kwa kuweka mbele maslahi ya Chama cha Mapinduzi, hasa wakati huu ambao tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania bara mwaka huu na uchaguzi mkuu hapo mwakani. Uchaguzi huu wa serikali za mitaa ni muhimu katika kuhakikisha CCM inapata ushindi wa kishindo ili kuweka maandalizi mazuri ya ushindi mkubwa kwenye uchaguzi mkuu wa dola hapo mwakani. Kwa hivyo, Umoja wa Wazazi na jumuiya nyingine za CCM zina jukumu la msingi la kujiandaa kwa kila hali na kuyatangaza mafanikio ya CCM katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 2025, ikiwa ni kuthibitisha uimara na ukweli wa CCM katika kuwatumikia Watanzania na kuwaondolea changamoto zinazowakabili.
Kama mnavyofahamu, tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Tumeendelea kutoa elimu kupitia maadhimisho haya juu ya ushiriki katika uchaguzi, na kauli mbiu yetu, ndugu mgeni rasmi, iko wazi kwamba ushindi wa CCM 2024 2025, jumuiya ya wazazi tuko mstari wa mbele. Jambo lingine lililofanyika ni kuhimiza juu ya malezi bora, athari za mmomonyoko wa maadili, madawa ya kulevya na vitendo vingine ambavyo vinakiuka maadili ya jamii yetu na vinaenda kinyume na mila na desturi zetu. Nitumie fursa hii kwa niaba ya Baraza Kuu la Wazazi Taifa kuwapongeza viongozi, watendaji na wanachama wote wa jumuiya yetu walioshiriki kufanikisha maadhimisho katika ngazi zote. Aidha, mwaka huu 2024, kama nilivyokwisha kusema, kauli mbiu yetu inaendana na wakati tulio nao, nayo si nyingine, ushindi wa CCM 2024 2025, jumuiya ya wazazi tuko mstari wa mbele.
Kukuza utalii, tumeweza kuhifadhi mazingira na misitu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wetu ni miongoni mwa mikoa michache ambayo imebaki na imefunikwa na misitu ya asili kwa ukubwa kabisa kwa zaidi ya asilimia 50. Na katika hili tumeweza kuingia kwenye biashara za carbon na tumeweza kuingiza fedha nyingi zaidi ya bilioni 22 katika mkoa huu zinazotokana na utunzaji wa misitu na biashara ya carbon. Na katika hili tumekuwa mfano wa kuigwa Tanzania nzima, na sasa Tanzania nzima inakuja kujifunza katika mkoa wetu wa Katavi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa miongozo yake tangu akiwa makamu wa rais mpaka sasa katika swala la usimamizi wa mazingira ambayo ndio imewezesha mafanikio haya niliyoyataja katika sekta ya maliasili, misitu na mazingira.
Lakini lengo kubwa tutizame maadili yetu kutoka sura ya wazazi, ndiyo yenye sura ya maadili ya Mtanzania na mwananchi yoyote. Jumuiya ya wazazi ni sura ya kipaumbele ya malezi ya Watanzania, bila dini, bila itikadi, bila chama, bila nini, ni malezi ya maendeleo. Kwa hiyo kwa msimamo unakuwepo, ni uwezo tu kila wanayekuwa wameingia wanakuwa wanakwenda wanavuruga pesa na utaratibu unakuwa upo. Leo watu wanapiga kelele, njaa na nini, shida zipo, lakini jumuiya ya wazazi ina uwezo mkubwa wa pesa ambayo ingeweza kufadhili hata vijana na UWT.
Hii ni Bugoma TV. Habari.